Historia ya maisha ya mtu yeyote katika dunia hii hujengwa na yeye mwenyewe. Diamond Plutnumz kupitia wimbo wake mpya unaoitwa Yatapita, anatuthibitishia kwamba unaweza ukayabadilisha maisha yako magumu yenye kilio na kuwa yenye furaha na amani siku na muda wowote ule. Wimbo huu ukawatie moyo na kuwafariji wote ambao tunapitia changamoto mbalimbali za kimaisha. Inshallah mwaka huu Mwenyezi Mungu atujalie tuweze kuzifanikisha ndoto zetu tuzipiganiazo. #Yatapita on all platforms now. Ni maneno ya Diamond Plutnumz akijaribu kuwatia moyo wanaume wanaopambana kila siku, iwe mvua au jua, ili kutimiza ndoto zao. Ni wimbo fulani hivi ambao unaohusu wapambanaji na wavuja jasho wote ambao wanatamani kuyafikia malengo yao bila kukata tamaa, pamoja na magumu na madhila wanayopitia. Of course, wimbo huu wa Diamond Plutnumz unamhusu au ni mahususi kwa hustlers wote na wasakatonge wote wenye kiu ya kuja kuishi maisha mazuri siku moja. Ni maalum kwa ajili ya wale wanaume wanaotamani siku moja kuwa kile wanachokitaka na wanachokitamani katika maisha yao ya kila siku. Hii ni Bongo News. Nikukumbushe tu kama bado hujasubscribe channel yetu ya Bongo News, bonyeza maandishi mekundu yanayosomeka subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele ili uweze kupata notifications pindi tutakapokuwekea taarifa mpya. Baada ya kufuata taratibu hizo au kufuata hatua hizo, unakuwa tayari umeshajiunga na familia yako pendwa kabisa ya Bongo News na utaenjoy na kupata updates zozote tutakapokuwekea. So far so good. Kama kijana aliyejitoa kwa moyo wote na nguvu zake zote kufanya kazi kwa bidii, hautakiwi kuruhusu fikra za kukata tamaa na kukurudisha nyuma ziingie katika ubongo wako, kwa kuwa hapo ndipo ndoto zako zitakapoanza kuvurugika na huo ndio utakuwa ni mwanzo wako wa kukata tamaa. Diamond Plutnumz anathibitisha kwamba hakuna lisilowezekana pale ambapo pana nia ya dhati na penye moyo wenye uvumilivu na ustahamilivu. Katika dunia hii, mafanikio yoyote yanayoonekana au unayoyaona hayajapatikana kirahisi kama bahati au zali, bali kuna mtu alivuja jasho ili ayapambanie na mwisho wa siku yakapatikana na kuonekana na akafanikiwa kujenga historia ya maisha yake. Naseeb Abdul Juma, kijana wa Kitanzania aliyeamini katika kupigania ndoto zake yeye mwenyewe bila kusubiri msaada wa mtu yeyote yule, na leo hii amefanikiwa kuwa moja kati ya wasanii wakubwa na maarufu na wenye mafanikio makubwa zaidi katika bara la Afrika. Historia ya Diamond Plutnumz ni ushuhuda tosha na wa kutosha kuwa unatufundisha kuwa kinachotakiwa katika kufikia mafanikio yako ni kuwa na nia ya dhati, moyo wa subira na pia uwe na bidii ya kufanya kazi katika mambo yote unayotakiwa kuwa nayo. Hayo ndio mambo ya muhimu na si vinginevyo. Ukweli ni kwamba katika dunia ya sasa, bila kufanya kazi kwa bidii huwezi kufanikiwa kwa jambo lolote lile unalolifanya, kwa kuwa bidii yako ndiyo mafanikio yako. Haijalishi watu wanakukatisha tamaa kiasi gani, haijalishi watu wanakukosoa kiasi gani, haijalishi unapitia magumu kiasi gani, ila endelea kupambana usiku na mchana, kwa kuwa ndiyo njia pekee ya kuyafikia malengo yako. Wahenga walisema penye nia pana njia. Popote pale penye nia ya kutaka kufanikiwa, basi njia ya kuelekea mafanikio pia inakuwa wazi. Japokuwa njia hiyo ya kuelekea mafanikio siku zote ni lazima iwe na milima na mabonde. Maana yake njia ya kuelekea mafanikio siku zote ni lazima iwe na nyakati za kuanguka na nyakati za kuteleza, na vile vile njia ya kufikia mafanikio ni lazima iwe na nyakati za kutembea bila kikwazo chochote, na pia njia ya kuelekea mafanikio haijawahi kukosa kuwa na nyakati za furaha na nyakati za huzuni. Katika nyakati zote hizo, unachotakiwa kukipigania ni ile hatua ya mwisho ya kuingia katika chumba au mstari wa mafanikio yako. Waswahili wanasema ukiona vyaelea vimeundwa, wakimaanisha kuwa kitu chochote kile unachokiona katika kipande cha dunia hii kinavutia na kiko Na mvuto mzuri kimepiganiwa na kuna mtu amepigana kwa ajili ya kukipata au kukifanikisha kitu hicho, au kikundi cha watu kimeweza kupambana ili kukifanikisha hilo jambo. Na mtu mwingine katika dunia hii anaweza kusema kwamba mimi si chochote, mimi muda wangu ndo umeisha hapa duniani. La hasha, bado muda upo, bado muda upo, hautakiwi kukata tamaa, pambana ili kutimiza ndoto zako. Wimbo huu wa Diamond Plutnumz unatufundisha wanaume kuwa katika dunia ya sasa, ukitaka kuishi maisha ya furaha na amani, mtoto wa kike au ukitaka kumuoa mtoto wa watu au mwanamke wa watu, lazima angalau uwe na pesa za kumhudumia na kumtimizia mahitaji yake, kwa kuwa ukweli ni kwamba hata ndege wa angani hupendelea kukaa karibu na ule mti ambao una matunda, na siku zote wahenga walishatukumbusha kwamba mkono mtupu haulambwi. Of course, hii ni Bongo News. Kama bado huja subscribe channel yetu ya Bongo News, tunakuomba ubonyeze maandishi mekundu yanayosomeka subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata notifications pindi tutakapokuwekea taarifa mpya. Ni tumekuletea updates kuhusu wimbo huu wa Diamond Plutnumz uliojaa historia na majonzi ya yenye mwisho mzuri, kwa kuwa Diamond Plutnumz ni kijana wa Kitanzania aliyeishi maisha magumu hapo mwanzo mpaka pale alipoamua kupambana kwa ajili ya kutimiza ndoto zake, na leo anatuthibitishia kuwa inawezekana kutimiza ndoto zako, haijalishi una maisha magumu kiasi gani. Kinachotakiwa ni wewe kufanya kazi kwa bidii bila kukata tamaa. Hii ni Bongo News, the best media. Kama bado huja subscribe, tafadhali tunakuomba usubscribe ili tuendelee kufundishana katika maisha haya, mambo ambayo tunapaswa tuyafanye ili kufikia malengo yetu na kutiana moyo. Bongo News, the best media.